أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani Suratul Anfal, katika kitabu chetu Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Quran, katika chapa tulionayo ni ukurasa 180. Aya tunaondoka nayo leo ni aya ya 30, nakumbuka aya tuliyomalizia kabla ya 30, aya nyuma, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Allah tabaraka wa taala katika aya tuliyomalizia anatueleza, na ndivyo tunavyohusiwa kila siku, hasa katika siku ya Ijumaa, na ndiyo usia ambayo Allah tabaraka wa taala umehusia watu wa mwanzo, na ndio usia ambao tunaendelea kuhusiana sisi katika zama za leo, kwamba ucha Mungu ndio msingi wa mafanikio ya maisha ya mwanadamu katika ulimwengu. Katika hii anatoa faida kubwa miongoni mwa vinavyosababisha wewe kutoka kwenye utata, kwenye fitna iliyokuwepo, kuweza kuwa na utambuzi sahihi, ukaacha utambuzi usiokuwa sahihi, kuwa na ufahamu sahihi, kuwa na itikadi sahihi. Miongoni mwa sababu ni wewe kumcha Allah tabaraka wa taala. Ukidhibiti nafsi yako na hawa yake, ukaelekeza kwenye agizo la Mola mtukufu, basi wewe Allah atakupa ufahamu sahihi, upambanuzi sahihi wa kujua haki ni hii kwa hivi na batili ni hii kwa hivi. Kwa hiyo ucha Mungu ni source kubwa sana katika mafanikio ya mwanadamu kuelekea kuitambua haki na kufanikiwa katika ulimwengu huu. Ni hiba ambayo Mola anaitoa kwa mja, lakini sababu ni ucha Mungu wake mwenyewe. Sababu na hayo, lakini pia utasamehewa madhambi yako wewe ambayo ulikuwa umeyafanya, umeyatekeleza, utasamehewa na Allah atakustiri, atakuhifadhi, hataweza kukuumbua kwa makosa hayo, kwani Allah ni mwenye fadhila kubwa sana kwa viumbe wake ambaye yeye kawaumba. Aya ilimalizia katika mazingira kama hayo. Sasa aya inayofuata miongoni mwa mnasaba ukiunganisha na aya ya nyuma, chimbuko la mafanikio endapo maadui watakuzonga kwa namna yote ile, huna isipokuwa ukiwa karibu na Mola, basi tulia. Wa idha al-inayatu lahadhatika nam falmakhafu kulluhunna aman, ikiwa hifadhi ya Allah itakulinda wewe, itakuhifadhi wewe, tulia, lala kabisa, vitisho vyote kwako wewe itakuwa ni amani tupu.
Katika hii Allah anasema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allaha wallahu khairul makirin. Anasema Allah, kumbuka ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo walipopanga njama zao kwako wewe Muhammad. Njama gani walipanga? Ni wale waliokufuru, kufaru Quraish. Liyuthbituka, kwanza walikuwa na maamuzi ya kwanza na rai ya kwanza wakufunge, lakini jambo la pili yaktuluka, wakuue, lakini pia rai nyingine au yukhrijuka, au wakutoe katika mji huu wakupeleke katika nchi nyingine za mbali kabisa, ili usionekane katika eneo lile. Wayamkuruna wayamkuru Allahu, wakaendelea kukubaliana na kupanga mikakati yao dhidi yako, lakini Allah tabaraka wa taala naye anapanga mipango dhidi ya wao ya kupangua njama zao hizo. Wallahu khairul makirina, na Allah tabaraka wa taala, kama kuna watu wanapanga, basi Allah ndiye mwenye mipango bora kabisa yenye mafanikio kuliko mipango ya watu aina yote. Wengine wanaweza wakapanga wasifanikiwe, lakini katika anayepanga akafanikiwa, mipango yake ni bora na yenye ufanisi mkubwa sana na yenye tija, basi ni mipango anayepanga Allah tabaraka wa taala. Wengine hawana nafasi hiyo. Katika aya hii, ndugu zangu katika imani, wanasimulia wanazuoni wa tafsiri akiwemo al-Imam al-Azim Ibn Kathir, anasema kwamba kufaru Quraish walikusanyika katika Daru Nadwa. Mmoja katika madhumuni yao ya kukusanyika kwao ni kukubaliana namna gani wanaweza wakazuia juhudi za kiumbe huyu, nini wafanye. Kwa hiyo wakaona washauriane kwa pamoja. Kwa hiyo katika mashauriano yao wamekwenda, mmoja akatoa rai, mimi nahisi ya kwamba huyu bwana tumfunge, manake tumweke jela ndani asitoke. Akaja kiumbe Iblis alayhi la'antullah, lakini amekuja katika sura ya kiumbe mwanadamu, akamwambia hiyo rai, hadha laysa birai, hii rai si sahihi. Kama kuna rai nyingine basi tu, lakini rai akaifelisha. Ikaja rai nyingine ya pili, huyu bwana akatoa rai moja, akasema huyu tumfunge, tumtoe katika nchi hii, tumpeleke katika sehemu nyingine, asibakie hapa. Kadhalika Ibilisi kwa sura binadamu akatokeza tena akasema pia hii si rai tena, na anapa wallahi hadha laysa birai, hii si rai. Kama kuna nyingine tole, lakini hii si rai, kwamba atolewe katika mji uende mji mwingine, si rai. Kumfunga nyinyi katika eneo hili, rai bado haitokuwa solution, kwa sababu huyu mtu ana watu na nyinyi miongoni mwa watu wake hawaturidhia wote kuona kiumbe huyu akiteseka akiwa ndani na nyinyi mnamuona ngumu sana, na mkimtoa mkampeleka sehemu nyingine, basi mtambue ya kwamba huko mnakompeleka huyu, iko siku atakuja hapa akiwa ameimarika na jeshi kubwa atakuvamieni, basi imekwisha. Kwa hivyo si rai. Katoa moja rai nyingine, akasema basi tumuue. Kadhalika Ibilisi kwa sura binadamu akaja akasema hapana, hii si rai, sio rai. Haya, tuambie sasa, ni ipi rai mwafaka tuifanye hapa? Rai mwafaka si nyingine bali hilo swala la kumua lifanyike vipi? Kila kabila katika makabila 12 ya Kikureishi hapa Maka litoe kijana mmoja shab mwenye nguvu kabisa madhubuti, atoke kwenye kabila hilo aje, hao wote washirikiane waende katika nyumba yake Mtume Muhammad sallama, wakae mlangoni amsubiri, akitoka tu basi wote kwa pamoja Wampige pigo moja kwa pamoja. Likimua pigo lile hakuna atakayeingia lawamani, kwa sababu wote wameshiriki kumua. Kwa hii rai nahisi ndio ifanyike, italeta tija kwa nyinyi. Mkimua nyote hakuna kumlaumu mwenziwe, nyote mtakuwa salama. Lakini akitokezea akaenda kumua mwingine au wachache, lawama zitakuja kwa nyinyi na utakuwa vita kwa nyinyi, hamtakuwa na amani. Rai hii ikaonekana kwa ni fanisi ipite. Wakati wao wakiwa na mipango ya kutekeleza rai hii, namna gani waifanye rai hii, wakubaliana katika usiku unaofuata watu hao watoke waende wakakae katika nyumba ile ya Mtume Salama, atakapotoka tu wakati wote basi wammalize wamuue. Saa ile ile Allah tabaraka wa taala anamteremsha Jibril alayhi salatu wasalam aende kwake Mtume Salama akamweleza kilichokuwepo na mipango iliyokuwepo. Kwa hivyo akampa ruhusa na idhini kwamba leo usiku wa leo usilale, si eneo la karibu ya wewe msikitini wala nyumbani kwako, eneo la Maka sasa usilale, ondoka sasa, imefika wakati, nenda katika mji mtukufu wa Madina, hamia Madina, ondoka. Kwa hivyo Mtume Salama ghafla moja naye akaanza maandalizi ya safari hiyo. Moja katika maandalizi yake akamwita Saidina Ali, akamwambia njoo Saidina Ali, utalala hapa kwenye kitanda changu, kwenye firashi yangu. Mimi nitaondoka ndani ya usiku huu, nitakuacha hapa, nitakapowasili huko wewe kabla ya kuondoka kuna amana zote zigawa hizi. Tazameni Waislamu. Saidina Ali akijua na ameambiwa watu wamejiandaa kuja kumuua Mtume Salama, kwa hiyo yeye atalala pale. Kwa hiyo yeye ameingia katika ihilaki, yuko tayari kuuliwa, lakini asalimike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo leo watu wamekuweka utaratibu huo, watavamia leo nyumbani kwako wanajeshi waliotimia na silaha kamili, alafu naambiwa lala wewe, mimi naondoka, wakija watakuta wewe hapa, utakubali kweli? Yataka imani na uelewa. Saidina Ali akakubali, kafanya tadhhiya lillah, kajitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hakuna jingine. Ikhlas, wapo kwa ajili ya Mola, si kwa jambo jingine lote. Akakubali kubakia eneo hilo. Swala Waislamu, makafiri wanapanga mipango dhidi ya Muhammad sallallahu na Uislamu, lakini Allah tabaraka wa taala yeye ndiye anayepangua mipango yao isifanikiwe, kwani wanachokifanya wao kinajulikana kabla ya kufanya kama watafanya. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anatukumbusha sisi katika tukio adhim kubwa sana kihistoria ambalo lilifanyika na Allah akamnusuru kiumbe wake. Kwa nini ashindwe kunusuru mimi na wewe? Kadhalika naf'al bil muhsinin, hivyo hivyo tutaendelea kufanya kwa wema, si kwa hao tuna wema wengine watakaofuata, tuendelea kufanya. Kwa hivyo wao hawakufanikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ulifika ule muda anatoka na wao tayari washakusanyana katika eneo lile lile kama walivyokubaliana. Zasema riwaya mbalimbali katika baadhi ya tafsiri ya kwamba Mtume salama alitoka na gao la mchanga akawa anasoma suratu Yasin. Akafika ile aya, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda fahshaynahum fahum la yubsirun. Allah tabaraka, kwa sababu ya ile mchanga akachukua macho yao, akayachukua macho yao, tahamaki wakalala pale. Mtume salama anatoka, hata habari hawana, hawakumuona. Allah ameyazuia, akachukua macho yao. Huyo ndo Allah kaziba, hawakuelewa kitu. Mtume salama huyo akaenda zake. Sasa tunakumbushwa sisi katika aya hii, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka iwe Muhammad walipopanga njama kwako wale waliokufuru, lengo lao nini? Liuthbituka miongoni mwa rai yao, ili wakufunge wewe, wakutie kizuizini usionekane tena, au yaktuluka, au wakuue wewe, au yukhrijuka, au wakutoe wewe katika nchi hii usionekane tena, wakutupe eneo la mbali kabisa. Jamani, mbinu hizi, ujanja huu, siasa hizi, batili za kikorofi hawa wanaofanya leo zimeanza miaka mingi huko nyuma.
Anapotokezea katika jamii mwanadamu ambaye anafichua yale maovu ya watu, anaelekeza watu watambue jambo ambalo ndilo na ambalo sio wayaache, anaondosha starehe za watu batili kuja kwenye starehe sio kwa sahihi. Wale wanaona tabu sana, hawakubali, watakutilia majungu, fitna, wakutoe kazini, kazi haifai, watakutengeneza fitna tu, wewe kazi hufai tena. Na wakishindwa kwenye njia hiyo, basi ima wakutengenezee skendo ufungwe, au skendo yote mbaya ya kusababisha uuliwe, alimradi tu haya yafanyike, wao wasalimike na hayo waliokuwa nayo. Kijana mmoja na Allah ashamuhitaji, lakini alikuwa akifanya kazi katika taasisi kubwa katika taasisi za serikali. Sasa wadau wengi katika eneo lile mambo yao wamezoea zaidi ni ushirikina, kulazimishana kwenye mambo ya ushirikina zaidi ndio mambo yao yaende wanavyohisi wao hivyo. Kwa hiyo huyu naye akatakiwa naye avae hicho kihirizi ambacho kila mmoja akivaa kimenuilizwa, naye avae. Sasa huyu bwana mashallah ni mtu anayesoma dini, tauhidi yake anayo, akasema kwa nini nivae mimi dua shahidi? Bwana, mambo yetu ile wewe tuvae bwana, na wewe lazima uvae. Akasema mimi sivai bwana. Akawa mgumu sana. Watu wakamtishia kwamba kibarua chako kitatambao, utazuiwa kazi. Akamwambia si tatizo, ikiwa nimezuiwa kazi kwa sababu ya kukataa jambo hili, wallahi itakuwa ndio yangu imeshamalizika, sina namna tatizo. Akataa. Sasa za Mungu mkubwa, walivyoendea mambo yao hawakufanikiwa. Wakasema nuksi ni huyu jamaa, kwa sababu yeye amekataa kuvaa hirizi, mambo hayakuwa, tumefeli, tumeshindwa vibaya mno. Kwa hivyo wakamwona nuksi kweli kweli, akatengenezewa figisu mbaya kweli kweli Waislamu. Kazini alitolewa yule bwana, akainua mikono, alhamdulillah rabbil alamin. Basi katengenezewa skendo mbaya sana, ananuka, kazi akatolewa, akasimamishwa kazi, na ilikaribia kutiwa jela, lakini basi Allah akamnusuru kutiwa fungo, kwa sababu ilikuja kuonekana ni mipango tu, lakini basi ndo kazi inashatolewa. Kwa hiyo akabakia sasa katika mambo yake ya kawaida ya kibiashara tu, basi Allah akamhitaji akamchukua. Sasa hayo mambo ni katika ngazi za chini, nenda mpaka juu, hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo ima wewe watakushughulikia kwa kukufunga, watakufungaje? Wanatafuta njia ambayo itasababisha ufungwe au uuliwe, na wakishindwa hilo, basi watatengeneza mazingira wewe utolewe pale, ima uhamishe upelekwe sehemu nyingine kabisa isiyofaa. Muhimu tu wao wasalimike. Hakadha sisi twaiga tu. Kwa hivyo ndivyo watu walivyo na wanavyofanya, na Allah tabaraka wa taala atuelezea katika hii namna Makureishi walivyoamua kuyafanya kwa lengo tu kwamba huyu kiumbe anatuharibia mipango yetu, watu wanaendelea kusilimu, tunalotaka sisi haliwi, kwa tufanyeje? Wakaona bora wayafanye hayo, lakini wamesahau kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndio kila kitu. Maskini haumjui Mola Mwenyezi Mungu bwana. Firauna alipanga mipango, walimwambia makuhani wake, ili uendelee kuwa na mamlaka madarakani na utemi wako na ufalme wako na uungu na udai wewe, kila anayezaliwa mtu wa kiume wewe lazima umuue. Ukimwachia akakuwa atakuja kuondosha madaraka yako. Subhanallah. Mtoto kazaliwa, Musa kazaliwa. Sasa mama mtu anaona huyu atauliwa tu, kachukuliwa akatiwa kwenye sanduku, akaenda tupwa baharini huko kwenye mto. Bibi alikuwa hataki, ambia mtupe wewe huko, mweke huko. Bibi alikuwa hataki, mtupe mweke huko. Ukaja watemi wakaokota wakachukua. Bibi anakwenda na roho yake haipo, kwamba mwanangu ndo ashauliwa huyo. Kwenda kule maskini ya Mungu, wanaona kitoto kichanga amekiokota pale. Ambia bwana, huyu mtoto mchukue bwana, huyu asiuliwe, bali wewe mlee, atatufaa sisi. Hapa hakuna mtoto wa kiume, atakuwa mwanetu huyu, tumchukue. Allah tabaraka wa taala anasema kwenye Qur'ani, faltaqatahu alu fir'auna, walimuokota akamchukua wale wafuasi wa Firauna, liyakuna lahum aduwan wa hazana. Liyakuna lahum, walimchukua sio ile lam taalili ili kama walijua mwisho wao itakuwa hivi wasingemchukua. Walimuokota yule Musa ili mwisho wake wao hawajui, lakini mwisho wake itakuja kuwa ni adui kwao Na ni majuto makubwa kwa nini walimchukua, lakini hawakuwa wanajua. Lakini mipango yao wao ni kwamba kila mtoto wa kiume akizaliwa auliwe ili asijekarithi, ili kwa ndo mipango. Na wanamchukua ule mtoto, dhamira yao kwamba tutamlea, japo washaweka ile tutamlea, rai imekuja ameikubali. Hiyo ndo Allah, yeye ndo anayemiliki sukani zetu, kashika akili zetu, fikira zetu, mipango yetu, yeye ndo Mungu, hakuna mwingine. Allahumma inni abduka wabni abdika wabni amatika nasiyati biyadika madhi fiya hukmuka adlun fina qadauka. Kila unalo wewe kwenye akili yako basi ili katika milki ya Allah tabaraka wa taala. Maamuzi yote unayoona wewe kwetu sisi ni adilifu, hatujaonewa. Huwezi kufanya jambo isipokuwa jambo hilo liko katika milki ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo wao wana hivi, lakini Allah akakamata utusi wake, akili yake, rai inakuja, akaondosha ule ufahamu wake kabisa, akakubali, basi mambo yanakwenda. Kumsikia Mungu ndo anakuja kupindua na huyo huyo sikapanga mipango. Jamani, wallahu khairul makirina. Panga upangavyo, lakini mbora mipango na ikasiki alipokusudia ni Mola peke yake. Wale baki wote wanababaisha tu, wanakisia tu, hawezi kufikia huko. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Anasema katika tafsiri yetu, wadhkuru ayuha rasul hina tamayala alayka almushrikuna, kumbuka ewe mjumbe wa Allah pale ambapo walipokubaliana na wakafanya njama dhidi yako wewe washirikina. Wa idh wadhkuru ayuha rasul hina tamayala alayka almushrikuna liyakidu laka, ili wakufanyie wewe njama, bihabsika, wakufunge, au bikatlika, au wakuue, au nafyika, au wakutoe min baladika ila baladi ghairihi, kutoka kwenye mji wako kwenda kwenye mji mwingine kabisa, usionekane hilo. Wamekubaliana hivyo. Wayakidunaka, na wanakufanyia njama hizo wewe. Wayaruddu Allahu kaidahum alaihim, Allah anarejesha njama zao mbaya dhidi ya wao. Sasa wao dhamira yao wao wakuondoshe wakuue, basi Allah anapangua mipango hiyo dhidi ya wao, dhamira yao haitimii. Wayamkuru Allahu, na Allah tabaraka anapangua njama zao hizo. Wallahu khairul makirina, Allah tabaraka ni mbora kabisa wa kuondosha njama mbaya ambazo zinapangwa na maadui dhidi ya waja wema. Allah ni mbora kabisa kufanya hivyo, hakuna anayemfikia katika hilo. Kwa walifanya lakini hakufanikiwa. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye alifanikisha swala liuthibituka ili wakufunge. Neno thabata imeitwa thabit, mlima thabit, kwa sababu umekaa tu umetulia sehemu hiyo hiyo, hauendi huko wala huko. Ndio hilo hilo ili wakufunge, maanake ukishafungwa maanake umebakia hapo hapo, huendi kokote. Kwa hiyo kazi ya dawa itakuwa haipo tena, umetulia hapo hapo, umefungwa. Lengo lako kwamba ni kuzuia dawa. Hiyo ni mpango ambao walifanya dhidi yako wewe, lakini haikufanikiwa kabisa, ilifutilia mbali, ikapotea kabisa. Muislamu, jenga dhana nzuri, mwamini Mola wako. Qur'an ndio hii hapa hii. Stick kwenye imani yako, fanya kazi ya dawa, usichoke. Allah tabaraka yuko nyuma yako, na yeye ndiyo mwenye ahadi ya kuilinda, kuitetea dini hii. Wewe ni sababu tu. Wa idha tutla alaihim, sasa miongoni mwa sababu za mafanikio ni ucha Mungu, ukaribu na Mola mtukufu. Angalia sasa njama nyingine sasa inaendelea mbali na hayo. Wa idha tutla alaihim ayatuna, wanaposomewa wao aya zetu, qalu, husema qad sami'na, tumeshasikia zamani hayo. Lau nashau, lau tukitaka sisi, la qulna mithla hadha, tungesema kama wanavyosema wewe. Haya unayozungumza wewe, sisi tushasikia zamani. Ndio kawaida ya mtu anapotaka kukubomoa, kukushusha, kukatisha tamaa. Unasema nini? Yaani wanasomewa Qur'ani wanaambia sisi maneno kama haya tumeshasikia zamani sana, tukitaka sisi tutasema kama haya. Uongo mkubwa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazalna ala abdina fa'atu bisuratin au mimithli, kama nyinyi mna shaka na hichi ambacho tumekiteremsha kwa mja wetu, leteni basi mfano wa sura ya Qur'an au mfano, leteni sura au mfano wake. Lakini wapi? Mungu anasema Wa illam taf'alu, ikiwa hamkufanya, falan taf'alu, hamtofanya kufanya tena. Fattaqun nar, ogopeni moto jamani, moto basi ogopeni. Hawakufanya na hawathubutu kufanya. Sasa leo utawezaje kuleta Qur'ani kama wakati huwezi? Maneno ya Mungu haya, waliojaribu hawakuweza. Kwa hiyo wanasema la qulna mithla hadha, atasema sisi kama haya maneno haya, in hadha illa asatirul awwalina, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni porojo tu za watu wa kale, ni maneno pauka pakawa yaliyotungwa na watu wa kale, basi ni urithi tu wanakwenda tunarithishana. In hadha illa asatirul awwalina, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni porojo tu, simulizi tu za watu wa kale, ndio zinaletwa leo. Basi wanasema miongoni mwa watu ambao wamerezi na kusema neno haya ni An-Nadhr ibn al-Harith. Huyu bwana ni miongoni mwa watu ambao ndio waliosema maneno haya. Sasa katika vita vya Badri, ukimchukua Uqba ibn Abi Mu'ayt na yeye huyu na baadhi ya mangwengo ya kina Abu Jahali waliokuwa ni vinara na wakorofi sana katika harakati za dawa za Mtume akiwa pale Maka, basi huyu An-Nadhr ndiye aliyesema maneno haya, Qur'ani ni porojo tu za watu wa kale, na ndiye aliyesema maneno haya kwamba nini inasema sisi kama tungeweza kuyasema haya kwa isipokuwa ni porojo tu basi. Yeye ndo aliyesema maneno haya. Katika vita vya Badri, wakiwa wako Madina sasa wanapigana vita vya Badri, katika watu waliotekwa na wakachukuliwa akiwa Munadhar ibn al-Harith, Al-Miqdad ibn al-Aswad, yeye ndo aliyemteka teka huyu, na alikuwa ni asiri wake. Kwa katika watu ambao waliazimiwa kusamehewa, wako waliosamehewa kwa kutoa fidia, lakini kuna baadhi ya watu hawakusamehewa. Miongoni mwao hawakusamehewa ni huyu An-Nadhr ibn Harith na wenzake kina Uqba ibn, hawakusamehewa hawa. Hawa bwana libwa moja kwa moja wanyongo tu wauliwe tu basi. Tusema hakumsamehe huyu. Sasa wakati akitaka kuuliwa huyu bwana, Al-Miqdad ibn al-Aswad anamwambia ya Rasulullah, asiri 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 asiri, teka wangu teka wangu teka wangu teka wangu. Ambia wewe, huyu ni katika wale wakati ule tukiwa Maka waliosema kwamba Qur'ani ni maneno ni porojo za watu wa kale, ni huyu hapo. Na leo ameingia katika mtego huu, katika watu ambao hawawezi kusamehewa wataangamizwa leo, ni huyu miongoni mwao. Miqdad kabaki asiri asiri, asiteka wangu teka wangu teka wangu. Basi Mtume akasema, Allahumma aghni al-Miqdada min fadlika. Bwana huyu al-Miqdad akasema, hadha ma kuntu uridi, nilikuwa nikitaka dua yako Mtume wa Allah. Basi yani, e Allah, mtosheleze Miqdadi kwa fadhila zako, asimhitaji tena huyu. Nilikuwa nahitaji dua yako, dua yako imekuja, basi nisharidhika mie. Auliwe. Akauliwe bwana, akauliwa katika vita Badri na wenzake. Haya ndio walikuwa malipo yao. Waliibeza Qur'ani, wakaitukana Qur'ani sana. Miongoni mwao huyu alikuwa kinara mkubwa sana. Anasema katika tafsiri yetu, wa idha quri'at alaihim ayatuna, wanaposomewa wao aya zetu, qalu inadan, wanasema kwa chuki na jeuri, lilhaqi, kwa hii haki, watarafuan alayhi, na huku wakiwa na kiburi kuikataa Qur'an. Qad samina mithla hadha min qablu, tumeshasikia mfano wa hii Qur'ani hapo awali, tushasikia hapo kabla ya leo, kabla ya wewe tumeshasikia. Lau nashau, kama tungetaka, qaula mithla hadha alqur'ani, kusema mfano wa hii Qur'ani, la qulnao, tungesema sisi, ma hadha alqur'anu alladhi sami'nahu, haikuwa hii Qur'ani ambayo tumesikia, illa akadhibi alawalina, ni uongo uliotungwa na watu wa mwanzo. Falan nu'mina bi, kamwe hatuweza kuamini hata mara moja. Hayo ni maneno ambayo wanayazungumza. Huu ni uongo na kamwe hatuwezi kuamini hata mara moja maneno haya. Subhanallah. Kwa hiyo ikiwa miongoni mwa hao vinara ni An-Nadhr ibn Haritha, na yeye ndio amemkuta hayo katika vita vya Badr. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika faamtir alayna hijaratan min as-samai au itina biadhabin alim.
Allah anasema kumbuka ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo bado waliendelea Makureish, kufaru Quraish wakati huo kwa kuikataa Qur'ani, na wako tayari kujiapiza kwa sababu tu ya dunia. Subhanallah. Kumbuka waliposema Allahumma, e Allah, in kana hadha huwa alhaqa min indika, ikiwa hii Qur'ani inaletwa kwa sisi ni haki tokaye kwako, bas faamtir alaina hijaratan minas samai, tunyeshelezee sisi mvua ya mawe itokayo mbinguni. Hijaratan minas samaa, amtir faamtir alaina hijaratan minas samaa, tuletee mvua ya mawe kutoka mbinguni. Au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu nyingine yote ambayo ni kali yenye kuumiza. Maneno haya wanayosema ni kuonesha kiwango gani cha upingaji ambacho kipo kwa wao. Ni mubalaghatu fil juhudi, yani wanathibitisha namna gani wanapinga, hawaamini kabisa Qur'ani. In kana hadha wal haq, kama hii kweli ni haki toka kwako, ikiwa ni haki basi tuletee mvua ya mawe itokaye mbinguni, au tupe adhabu nyingine yote iliyokuwa kali. Yani jamaa wanajiapiza kisa dunia tuna vilivyomo, raha zao ambazo za muda mfupi zinafanya wajiapize kwa Mola. Kweli wakatai maneno mazuri mazima haya. Ni lugha nzito ambayo inaonyesha wazi kumkatisha tamaa yule anayewalingania kwamba basi, na kumfanya na yeye pengine arudi nyuma jambo lile aliache. Hii ni wazi inaonyesha jamani, mwanadamu aliyekuwa ameiweka nafsi yake na dunia, hivi ndivyo anavyokuwa. Haki inakuwa mbali na yeye, hana habari nayo, Allah ashamuondoshea kabisa kwa sababu ya kiburi kwa dunia yake alikuwa nayo. Yaani kiwango kubwa sana cha kupinga hichi, tuletee mvua ya mawe kutoka mbinguni au adhabu nyingine yote iliyokuwa kali yenye kuumiza, kama kweli maneno haya ni yako wewe Mola. Anasema wadhkuru ayuha rasul idh qala almushrikuna allahumma in kana ma jaa bihi Muhammadun haqqan, ewe kumbuka ewe Muhammad sallama, waliposema washirikina kusema e Allah, ikiwa haya ambayo mtume kaja naye ni kweli, fa asqit alaina hijaratan minas samai, tuteremshe sisi, tuporomoshe sisi mvua ya mawe kutoka mbinguni, tuhuliku na ituangamize, saa tuteketee sote, au itina biadhabin shadidi, au tuletee adhabu kali. Kalu dhalika mubalaghatan fil juhudi wal inkari, walisema hayo ni kuonyesha kilele cha kupinga na kukanusha maneno hayo. Basi wanathibitisha kwamba wamefikia kiwango gani cha kukataa Qur'ani, kiwango gani cha kuipiga Qur'ani. Basi ndio maneno hayo yanathibitishwa hivyo, ndugu zangu watukufu katika imani. Hii ni hatari kubwa sana, hatari kubwa sana. Ndio leo Qur'an tunayo, lakini watu mambo yetu ukiambiwa usikii, na wewe ndio hayo hayo unayesema, kwani ni haki? Kama ni haki tuangamize. Kwa tuangamizi basi si haki. Hivi ndivyo sisi kituelewa Waislamu. Ikiwa hii maneno haya mpaka leo yamekufikia wewe na ataendelea kuwepo, basi Muislamu kuwa na yakini kubwa na thibiti kwa maneno haya, yafanyie kazi kweli kweli. Muda si mrefu utathibitisha kwa jicho la yakini kwamba huu ni ukweli. Sasa Allah tabaraka wa taala katika aya inayofuata anatuonesha wazi kwamba si kwamba ameshindwa kuwaadhibu Makureishi akawateketeza. Kuna vitu vilizuia wakati ule moja kwa moja, na hii ndio inaithibitisha miongoni mwa daraja na nafasi kubwa alionayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika umati wake, bali na kwamba kadhalika nafalu bil mujrimina, hayo ambao walifanyiwa wenzetu huko nyuma kwa mitume iliyopita, walivyokaidi na kila kitu wakaadhibiwa papo kwa papo, basi ummati muslima katika mambo aliyepewa matano, katika hayo matano yeye adhabu kwa umati wake imeondoshwa ya papo kwa papo, wanaachiwa wapate muda wa kurejea na kutubia kwa Mola.
Lakini pia kwa kitendo hichi ambacho likifikisha hawakustahili wao kuachiwa, lakini sababu kubwa ilipelekea kuachiwa na isije mvua kama wanavyotaka wao moja kwa moja ni kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ndio hii inayozungumzwa katika aya hii. Anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, na Allah hakuwa mwenye kuadhibu wao ile hali wewe Muhammad uko pamoja na wao, uko pamoja nao, uko nao. Hii ilizuia Allah kuadhibu. Wama kana Allahu liyu'adhibahum, hakuwa Allah mwenye kuadhibu wao, wa anta fihim, hali ya kuwa wewe uko pamoja na wao. Kwa hiyo Mtume sama alizuia adhabu kwao. Miongoni mwa kinga ya sisi kuadhibiwa ni ule uwepo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kinga moja ishaondoka, haipo tena. Basi tena ipo kinga nyingine, na hii ndio nusura kwetu sisi, ndio iliyobakia. Tumehimizwa sana tudumishe sana nusura hii, kuifanya katika maisha yetu kwa ikhlas na kwa yakini. Tunafanya kitu gani? Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfiruna, na hakuwa Allah mwenye kuadhibu aliyekuwa wanaleta istighfari. Kuwepo jamii ya watu ambao muda wote wanaleta istighfari kwa Mola wao, wanatubia kwa makosa ambao wameyafanya, ni sababu ya Allah kuzuia adhabu kwao kwa uwepo wake. Lakini pia sisi leo tutaneemeka na istighfari kuzuia adhabu ya Allah pale ambapo wale makufari, wale wenye viburi, wale wenye mamlaka katika nafasi zetu wanapofanya mambo ambayo Mungu hataki na wanaambia hasikii, basi kukithirisha istighfari ni sababu ya sisi kuondoshewa ile adhabu kali ambayo ikija inatuangamiza sisi sote. Wattaku fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa, iogopeni adhabu ambayo haitowapata waliodhulumu miongoni mwenu tu, bali adhabu hiyo ikija itakupata nyinyi nyote. Haiwahusishi wenye kudhulumu tu miongoni mwenu, la, itakuja kwa nyinyi nyote. Lakini kuwepo watu wenye kuleta istighfari inaweza ikaondosha adhabu hiyo. Kuwepo watu ambao wanafanya kazi ya kuzuia watu wasifanye maovu inaweza kuwa ni sababu ya sisi kuzuia adhabu hiyo. Kwa istighfari ni miongoni mwa sababu au kizuizi cha kuzuia ghadhabu ya Allah kutuadhibu sisi hivi tulivyo. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfiruna, na hakuwa Allah mwenye kuadhibu wao hali kwa wao wanaomba istighfar, wanafanya wanaleta istighfari. Allah ameondosha adhabu hiyo kwa sababu ya istighfari. Wama kana Allahu liyuadhiba ummataka, hakuwa Allah mwenye kuadhibu umati wako, sawaun man kana minhum min ummati alistijaba, sawa sawa ikiwa miongoni mwao katika wale wa umma alistijaba, au min ummati dawa, au katika ummati dawa. Jamani, ummati Muhammad sallama tunaugawa mara mbili, kuna ummatu dawa na kuna ummatul istijaba au ummatul ijaba. Ummatul istijaba ni wale ambao wamekubali haki na wanaifuata haki, wamemkubali Mtume salama na wanamfuata. Hawa ni wanaitwa ni ummatul istijaba. Ama ummatu dawa ni wale ambao bado hawajakubali haki, Mayahudi, Manaswara na wengineo, ni ummatu dawa. Kwa anasema haikuwa Allah kuadhibu umati wako, sawaun man kana minhum min ummati alistijaba au min ummati dawa, au katika ummati dawa, biadhabin yastasilhum, adhabu ambayo itakayokuja kuwaadhibu wao na kuwahilikisha wao. Wa anta ya Muhammadun hayyun mawjudun baina dhaharanihim, na wewe Muhammad sallam ukiwa hai uko baina ya wao, baina dhaharanihim. Fawujuduka, kuwepo kwako wewe Muhammad sallam baina yao, amanu lahum min aladhabi, ni amani kwa wao na kuadhibiwa. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfiruna Allah min dhunubihim, na Allah hakuwa mwenye kuadhibu hali ya kuwa wenyewe wanaleta istighfari kwa Allah kutokana na dhambi zao. Kabla hatujaenda kwenye faida za hizi aya, ile aya ya mwanzo kabisa ambayo tumeanza leo, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kwenye tafsiri hapo chini, wadhkuru ayuha rasul hina, tulisoma vibaya neno tamalaa. Sasa tamayalaa Ni neno tamala ay taawana. Kumbuka wewe Muhammad, wakati walipokuwa wakisaidiana alaika, dhidi yako hiyo almushrikuna, liakidu laka, ili wakufanyie njama, wakufanyie vitimbi, kukuharibu, kukufunga, kukuua na kufanya na kwao. Kwa hiyo hiyo si tamayala, ni tamala, kwa maana taawana, kusaidiana. Kumbuka walipokuwa Makureshi wakikaa pamoja, lengo lao ni kusaidiana. Taawana ala albirri. Sasa hawa taawana alaika kwa jambo baya. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za hizi aya anasema ashukuru ni'matun adhima, kushukuru, mwanadamu kushukuru kwa namna ambavyo kafanyiwa na Mola wake, hata wale viumbe wa Allah ukashukuru. Kushukuru neematun adhima, ni neema moja kubwa sana. Yazidu biha fadlullahi taala, huzidi zaidi fadhila za Allah kwa mtu mwenye kushukuru. Wala in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru basi wallahi nitakuzidisheni. Kwa hiyo kushukuru ni neema moja kubwa sana, ambapo huzidi fadhila za Allah kwa mwenye kushukuru. Wayankusu inda ighfaliha, na kila mtu anapoghafilika hashukuru basi inapungua. Kwa hivyo ndugu zangu, tushukuru neema za Allah kwetu sisi, tumshukuru sana Allah. Uchache ni alhamdulillahi rabbil alamina, wingi wake ni kuwajibika kwenye neema ile inavyotakiwa. Basi kila ukifanya hivi ndivyo, basi Mungu anaiongeza kwako. Kila Mungu anakupaisha. Yani kila ukiwajibika basi Mungu anakupaisha. Una elimu ukawajibika kwa elimu ile, Mungu anaiongezea. Una mali ukawajibika kwa mali ile kwa ajili ya Mola wako, Mungu anaiongezea. Una neema ya siha ukafanya vizuri kwa siha yako, basi Mungu anakuongezea. Chochote kile, kila ukikifanyia inavyotakiwa, basi Mungu anakuongezea zaidi. Shukurani huzidi zaidi kwa mwenye kushukuru neema ile kwa mja muhusika, lakini kinyume chake manake unapunguzwa. Faida nyingine, lil amanat sha'nun adhimun fi istiqamati ahwali almuslimina. Kwenye amana, amana jamani, amana, tuchunge amana. Unapoaminiwa na wewe ujiaminishe. Kwa hiyo kwenye amana anasema ni jambo moja kubwa sana katika kukaa vyema, kutengemaa kwa mazingira ya Waislamu. Basi amana ikichungwa, mambo yatakuwa mazuri, maisha mazuri, mapenzi makubwa, mshikamano, mashirikiano mazuri sana. Lakini amana ikipotea, basi ni wazi kwamba hali itakuwa ni mbaya kwa jamii, katika jamii ya Waislamu. Ma thabitu alaiha, madamu wao watadumu kwenye jambo la amana hilo wakathibiti, basi na maana bila shaka mambo yao yatakuwa mazuri kabisa. Watakhallaku biha, na wakajipamba kwenye amana hiyo, wakawa nayo wakajipamba naye na amana hiyo, basi ni nzuri. Wa ya dalilun nazahati nafsi wa itidali amaliha, na ni dalili ya nafsi zao kuwa safi, kutakasika nafsi zao, lakini pia matendo yao kuwa matendo ya kiadilifu yalikuwa sahihi. Dalili kubwa sana hiyo, miongoni mwa dalili kwamba nafsi yako iko vizuri, umeitengeneza, imeleleka, kuchunga amana. Faida nyingine, ma inda Allahi min al-ajri ala kafi nafs anil manhiyati khairun min al-manafi al-hasila an iqtihami al-manahi lilajli al-amwali wal auladi. Anasema jamani, malipo yaliyokuwa kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuzuia nafsi na yale ambayo Allah ameyakataza ni bora zaidi kuliko manufaa yanayopatikana kwa sababu ya kuvamia na kuyapapia yale ambayo Mungu ameyakataza kwa lengo la kupata mali na kujikumbazia na kupata watoto. Yaani wewe unakimbilia kupata mali na watoto ukafanya yaliyoharamishwa. Jambo hilo ni baya sana, lakini ujira mkubwa na mzuri kwa Mola ni wewe kujizuilia nafsi yako kufanya yale ambayo Allah anataka na kuacha aliyokataza. Hapa malipo yake ni makubwa zaidi kuliko wewe kupata manufaa ambayo yanapatikana baada ya kufanya maasi ambayo Mungu ameyakataza kwa madhumuni ya kutaka iza na mali na watoto duniani, ukaona ufanye maasi, jambo hilo ni baya sana, liko kinyume kabisa na kheri kwa Mola wako mtukufu, kama tulivyoona katika aya hizi. Faida nyingine, fil ayati bayanu safi aqli almuridina, katika hizi tumeona ubainifu wazi juu ya upungufu na ujinga wa akili za wale wote wenye kupuuza na kupinga. Liannahum lam yaqulu, kwani wao wasingelisema neno haya, Allahumma in kana hadha wal haqqa min indika fa ahd. Liannahum lam yaqulu, kwa nini wao wasiseme Allahumma in kana hadha wal haqqa min indika fahdina ilayhi, ikiwa hii ni haki sasa tuongoze sisi twende kwenye haki hiyo. Hawakusema haya, wakasema in kana hadha wal haqqa min indika faamtir alaina hijaratan min as-samaa, kuonyesha kwamba akili zao hazina akili, akili zao pumbavu kabisa. Kwa hiyo aya hii inaonyesha ya upumbavu wa akili za wapingaji. Akili yake imekuwa haina akili, imekuwa pumbavu. Ndio anasema mtu sema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, mwenye akili yule ambaye anayefikiri yuko wapi, kafanya nini, kipi na mapungufu, kisha akafanya haraka sana lile atakalofanya baada ya kufa, huyo mwenye akili. Ama mpumbavu sasa, man atba nafsahu hawa, al-ahmaq huyo, al-ajiz, man atba nafsahu hawa, anayefuata hawa nafsi yake, watamana lillahi al-amani, anatamani kwa Allah atapata amani. Huyu ni mjinga sana. Kwa hiyo aya zinabainisha ujinga na upumbavu wa akili za wapingaji. Wamesema ya Rabbi, ikiwa ni haki kutoka kwako, basi tunyeshee mvua ya mawe. Kwani wasema Allahumma in kana hadha wal haqa min indika fa ahdina ilayhi, tuongoze kwenye haki. Kwani wasema neno haya? Akili zao hazina akili, amesema tuletee mvua. Hii ndio hatari ya wapingaji. Jeuri zinakuwa kwao, viburi vinakuwa kwao, kwa hiyo akili zao zinakuwa, Allah anaondosha ufahamu, hawana akili tena. Na faida nyingine na ya mwisho katika leo, fil ayatin fadilatu istighfari wa barakati, tumeona fadhila za istighfar na baraka yake. Miongoni mwa fadhila zake na baraka yake ni kuzuia adhabu ya Allah kwetu sisi. Wa annahu min mawani wuqu'i aladhabi, kwamba istighfari ni miongoni mwa vizuizi vinavyozuia adhabu za Allah kwetu sisi. Istighfari inazuia. Waislamu, tukithirishe istighfari kwa wingi sana, si tu kuzuia adhabu kwetu sisi, lakini istighfari inakupa daraja mbele ya Mola wako. Istighfari inakufanya wewe karibu na Mola wako. Istighfari inakuongeza mapenzi makubwa na Mola wako wewe katika dunia hii tuliyokuwa nayo. Lakini pia istighfari inapanua baraka, mambo yako kuwa mazuri, kufanikiwa. Istighfari. Kwa hiyo unapoleta istighfari usilete tu kwa kuitamka, lete ukikiri kwamba wewe ni dhaifu, una kasoro, huwezi kukaa sawa ila kwa tawfiki yake Allah. Kwa hiyo niliyokosea, Rabbi nisamee, nistiri mja wako. Unaleta maneno hayo ukijua unafanya kitu gani. Uislamu, hata kwenye matatizo, una maradhi, basi istighfari ukikithirisha sana, basi maradhi yanakuondokea. Kwa tukithirishe sana istighfari, kwa sababu sisi ni wakosa, kullu bin adama khata wa khairu khata'in atawabuna. Kwa hiyo istighfari inafuta madhambi yetu, istighfari inafanya sisi karibu na Mola wetu, istighfar inatengeneza maisha yetu kwa jumla, inajalia mimi na wewe tukiondoka duniani tuwe salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi inshallah tufike hapo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.